Nimepangiwa kuizungumza mbele yenu, nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aniwafikie katika yale ambayo nimeyaandaa kuyafikisha kama nilivyokusudia. Na tunazungumzia afya ya vijana na athari yake kwa vijana na athari yake kwa jamii pia vile vile. Na kama alivyozungumza mkaribishaji kwamba hakuna mtu ambaye kuwa hapa hana akili timamu, sote tuna akili timamu. Lakini ambacho kuwa kinatakiwa kwa Muislamu kukizingatia na kukifahamu na kutilia maanani ni ule mwongozo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaouelekeza na kutoa katika masala ya akili, kumzingatia nani ambaye sheria inamzingatia kwamba akili yake ni nzima, akili yake iko sawa, akili yake ni timamu, na ni upi ambaye huenda anapozungumza na kutembea na mengi kuyafanya, lakini sheria haimzingatii kwamba akili yake iko sawa. Kwanza kabisa katika aya ambazo kwa tumesomewa mwanzo, msomaji tunamshukuru kutugusia au kutusomea aya zinazozungumzia vijana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia kwenye Surat Al-Kahfi, nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqqi innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Tunakusimulia habari zao kwa haki kabisa kwamba hawa mliouliza ni vijana waliomwamini Mola wao, kisha tukawaongezea uongofu. Kwa hivyo aya inazungumzia mjumuiko wetu ambao kuwa tumejumuika hapa. Ndugu zanguni katika iman, vijana wenzangu, dada zanguni katika iman, nani katika Uislamu anazingatiwa kwamba akili yake ni sahihi, akili yake iko na afya iliyokamilika? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili ndani ya Qur'an alilieleza kwenye surati Ra'd. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Hivi anakuwa sawa yule ambaye anajua ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako ni haki, anakuwa sawa na kipofu? Yani asiyejua hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimzingatia kwamba japokuwa anaona na japokuwa anasikia, lakini sheria inamtizama kwa mtizamo wa kuwa yeye ni kipofu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inama yatadhakaru ulul albab, hakika hayo mwenye kuyazingatia na kuyakumbuka ni wale wenye akili. Afya ya akili kwa vijana na athari yake kwa kijana mwenyewe na kwenye community yake. Inama yatadhakaru ulul albab, hakika hilo atakayelizingatia au wenye kulizingatia ni wenye akili. Je, hawa wenye akili ni akina nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kubainisha wenye akili, afya ya akili kwa vijana. Atajitambua kwamba akili yake ni nzima, akili yake ni timamu kwa maelezo haya anayotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, jambo la kwanza na alama ya kwanza anasema alladhina yufuna biahdi llahi wala yanquduna almithaq. Alama ya kwanza ya kuonyesha kwamba akili ya kijana ni nzima, akili yake iko na afya nzuri, alama ya kwanza ni kutekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu kwenye maisha yake. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuumba kwa lengo gani? Uliletwa ulimwenguni kwa ajili gani? Kwa hivyo alladhina yufuna biahdillahi, Wale ambao wanatekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ahadi hapa ni kuishi kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kijana anapokuwa maisha yake anayapeleka kama vile alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anamzingatia kwamba kijana fulani ana akili na akili yake ni nzima na akili yake ni timamu. Alladhina yufuna biahdi llahi wala yanquduna almithaq walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaja baadhi ya hizi sifa na alama kwamba wanaunga walioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyaunga, yakiwemo katika maamrisho kuunga jamii, kuunga familia, wayakhafuna su'al hisab. Kisha wanapotekeleza katika maamrisho na kujiepusha na makatazo, dira yao ni moja, kwamba wanamtii Mwenyezi Mungu kwa kutizama mbele kwamba kuna hisabu ambayo Allah ataenda kuwahisabu. Kwa kuchelea kwamba wataenda kusimamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huitumia akili yao vizuri, wayakhafuna su'al hisab. Kwa hivyo al-asli katika akili ya kijana kabla ya kuwa barobaro wa kisawasawa, asili yake ni kwamba akili yake nzima, akili yake iko na afya sahihi yenye kumwelekeza kwenye mambo ambayo yatamnufaisha kwenye dini yake na yatamnufaisha akhira. Hii ndio asli, kwamba katika masala ya kujihusisha mathalan na mihadarati, kujihusisha na mawazo ambayo hayatomletea manufaa kijana, sawa sawa ni kijana wa kiume au dada zetu, al-asli kwamba hana hizi fikra ambazo kijana anapotoka katika utoto mpaka kufikia katika umri ambao sasa ni kijana ambaye dini au jamii inamtarajia kuichukua jamii yake na kuipeleka mahala pazuri, akili yake ni nzima na akili yake inamwelekeza kuzuri. Hii ni asli. Na hili swala kwamba kijana asili yake akili yake ni nzima, Mtume alayhi salatu wasalam alitueleza ndani ya hadithi zake. Katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Ahmad na Muslim na Nasai, katika hadithi ya Iyad ibn Himar radhiallahu ta'ala anhu, anasema khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama dhata yawmin fakana mimma qala fi khutbatihi. Mtume alayhi salatu wasalam anasema alitolea nasaha siku moja, kisha katika yale aliyozungumza kwenye khutba yake aliwaambia, inna Allaha amarani an uallimakum ma jahiltum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha niwaelimishe yale ambayo hamuyajui, mimma allamani yaumi hadha, katika mambo aliyonielimisha siku yangu hii ya leo. Katika haya aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu awaelimishe masahaba na kutuelimisha sisi, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa inni khalaqtu ibadi hunafaa kullihim, mimi nimewaumba waja wangu hunafaa. Maana ya hunafaa, na hapa atazungumzia katika maana mbili, japokuwa moja iko wazi na moja imejificha. Hunafaa maana yake wenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu, wasimshirikishe Mwenyezi Mungu, kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kujiepusha na ushirikina. Hii maana ambayo inazungumziwa katika tafsiri ya hili neno. Lakini maana ambayo nataka niashirie hapa na hadithi inaashiria pia, mtu hawezi kumpwekesha Mwenyezi Mungu kama akili yake si nzima. Hawezi kuwa na mwelekeo mzuri wa kumjua Mwenyezi Mungu ni nani kama akili yake iko na kasoro. Kwa hivyo hunafaa katika maana ambayo kuwa inaashiria hadithi kwamba akili ya kijana yoyote yule, ima ni wa kiume au ni wa kike, ni nzima timamu, akili yake iko timamu, Mwenyezi Mungu alimuumba hivyo. Kwa hivyo mengine ambayo kuwa yatakuja juu kumtoa kwenye afya hii ya akili huwa yanakuja kwenye akili, wala hayakuwa katika asili ya akili yake. Kwa hivyo kijana wa Kiislamu Asili yake ni kwamba akili yake iko na afya nzuri ya kumwelekeza kuzuri, na lau ataitumia akili hii pasina kutia changamoto zingine zote zenye kumtoa kwenye malengo, atafanya mazuri tu na mengi yenye kumweka mahala pazuri. Na hili la afya ya akili, kwamba kijana anatakiwa aitumie akili yake vizuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, unapoogelea ndani ya Qur'ani unakuta Mwenyezi Mungu aliashiria mengi kutupigia mfano wa vijana ambao wametumia akili zao vizuri, vijana ambao akili zao ziko na afya nzuri, wakazitumia akili zao vizuri na wakafanikiwa duniani na kufanikiwa akhera. Hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anapotuambia kwamba anatusimulia habari zao kwa haki, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema kwamba anatupigia mifano, maana yake si kupigiwa mfano usome uende zako, lakini usome ufaidike, uige ufaulu. Usome ufaidike, uige ufaulu. Kwani kama yule ambaye kwa ni kijana alisimuliwa na Mwenyezi Mungu na Qur'ani, kama maisha yake amefaulu, bila shaka na kijana wa leo karne ya 21 atafaulu, hakuna shaka. Na kama malengo si kufaulu kwa kijana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hangelitupigia mifano hii. Na mfano wa kwanza kabisa wa kijana ndani ya Qur'an ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwamba akili yake ilikuwa na afya nzuri na ikamuelekeza katika usawa na akafaulu, ni Ibrahim alayhi salatu wassalam. Huyu kijana wa kwanza ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuita kwamba ni baba wa Uislamu, kwamba sote Ibrahim baba yetu. Kwa hivyo umri wa ujana wake anatakiwa kijana wa leo amwige babake wakati alipokuwa kijana. Yaani umri wetu sisi tumuige baba yetu Ibrahim wakati alipokuwa kijana, na ndio Mwenyezi Mungu akamwita kwamba baba. Baba, mtoto humuiga babake, na anapokuwa mtoto hamwigi babake huambiwa kwamba huyu mtoto si mzima, na kuwa si mzima atakuwa na mapungufu, na mapungufu huenda akawa ni kiakili, hata kama ni msomi mzuri tu, lakini madam hamwigi babake anakuwa na mapungufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an kwanza alimzungumzia Ibrahim katika watu wake. Ibrahim alipotumia akili yake ya busara na kujiweka mbali na ufahamu mbaya, alitumia akili yenye kumwelekeza kuzuri. Wakadhalika nur Ibrahima malakuta samawati wal ard waliyakuna minal muqinin. Ibrahim alitumia akili ya kumjulisha nani aliyemuumba na yeye anatakiwa afanye nini. Unatumia kijana akili yako kuweza kujua njia hii ni nzuri, kwa sababu akili yako ni nzima. Hii njia nzuri, je, nikitumia hii njia itanifikisha wapi? Chukulie mfano, watu leo vijana wengi saa kumi, saa kumi unakuta kila mmoja ako na kifurushi chake cha majani mengi tu anakula. Lakini kijana mwenzangu katika imani, hebu tutumieni akili tu kwa ufupi, yani haya majani yatatupeleka wapi? Haya majani yatatupeleka wapi? Maslahi gani ambayo tutayapata kwa haya majani? Unapokuwa unafikiria hivi, maana yake Uislamu unakutambua kwamba wewe akili yako nzima. Kwa hivyo Ibrahim alikuwa katika community ya watu ambao hawajitambui wala kumjua Mola wao. Ibrahim akatumia akili yake ya afya, akili yake ambayo kwa ni nzima, imfikishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia wakadhalika nur Ibrahim malakuta samawati wal ard waliyakuna minal muqinin. Kama tulivyomwezesha Ibrahim kumpwekesha Mwenyezi Mungu, alitumia akili yake kutizama ufalme wa mbingu na ardhi ili aweze kuwa na elimu tamamu, elimu kamili ya kumfikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa na yakini kwamba mwelekeo nilionao ni mwelekeo sahihi. Kisha kulipotokea na hivi, Ibrahim analifanya hili kwa sababu ya kutaka kujulikaniwa na Mwenyezi Mungu wala si kujulikaniwa na wanadamu. Na ndio watu wake Ibrahim alipovunja masanamu, watu wake wakamtaja kwa sifa ambayo si nzuri, sifa ya kumdhalilisha. Poambiwa nani alivunja masanamu haya, wakasema samina fatan, tumesikia kijana tu anawataja haya masanamu kwa ubaya. Yani neno fata asili yake ni kijana barobaro, chipukizi. Lakini hawa walipolitumia hili neno hawakusema Ibrahim, kana kwamba Ibrahim hana thamani kwao. Hapa kijana mwenzangu, nataka tuwe pamoja katika hii nukta ambayo nataka kuizungumza. Usitake kuwa famous kwenye community yako kwa njia ambayo si nzuri, lakini nataka uwe famous kwa Mwenyezi Mungu kwa njia ambayo nzuri. Mwenyezi Mungu atakapokutambua lazima dunia itakutambua, kwa sababu hii dunia iko chini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni katika hadithi sahihi, usitaki umaarufu ujulikaniwe na wanadamu. Katika hasara kubwa, na hapa nakizungumzia na vijana wenzangu, kaka zangu na dada zangu, katika hasara kubwa utake kutambuliwa ulimwenguni, lakini akhira hujulikaniwi. Hii ni katika hasara kubwa ya mwanadamu, kwamba uko famous, maarufu, unajulikaniwa kila mmoja, lakini unajulikaniwa kwa lipi? Ufalme wa ardhini unakutambua, lakini ufalme wa mbinguni haukutambui. Utakuwa na faida gani? Kwa hivyo Ibrahim, na ni katika mfano ambapo nitaizungumza sana katika haya masala, vijana huwa mara nyingi wenye akili timamu wanataka kutambuliwa na Mwenyezi Mungu zaidi kuliko kutambuliwa na wanadamu. Kwa hiyo wanataka umaarufu wao kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakapowatambua watatambulika duniani hata wakiingia kwenye pango. Nitatoa mifano mingi katika haya masala. Kwa hivyo akasema samina fatan, tumesikia kijana tu hivi anawazungumza masanamu kwa ubaya. Lakini waliposema tumemsikia kijana kwa sifa ambayo kuwa ya kumteza, kumdhalilisha, Mwenyezi Mungu alipotaka kumtaja Ibrahim alisema inna Ibrahima kana umma. Ibrahim huyu kijana ambaye alitumia akili yake vyema, akajitambua yeye ni nani na ana malengo gani duniani. Mwenyezi Mungu anasema Ibrahim alikuwa ni umma, taifa kamili. Hii ni tafsiri, msije pengine mmoja akawa anajua tafsiri moja akasema mbona shaka amesema hivi. Tafsiri nyingine inasema umma ni imam, kiongozi. Na katika tafsiri nyingine umma ina maana kwamba lau atapima imani ya Ibrahim sawa na imani ya taifa kamili. Kwa hivyo angalia, hawa wamesema ni kijana ambaye kuwa hatambuliki, na Mwenyezi Mungu alimuita Ibrahim kwamba ni umma kamili peke yake, ni taifa. Kitu gani kilichomfikisha Ibrahim hapa? Ibrahim alitumia akili yake vizuri ya kujitambu, alitumia akili yake vizuri ikampeleka mahala pazuri. Lazima kijana, sisi vijana wa leo lazima tuwe na lengo, tunataka nini kwenye ulimwengu? Unaishi na hile lengo lako. Akili inapokuwa na afya kamili, kijana hawezi yumba. Kama target yake ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu, ana stick kwenye target yake ile. Hawezi kumuona leo yuko hivi, kesho yuko vile. Na anakuwa hivi kama atakavyozungumza, si kwamba hana kazi ndio anakuwa msikitini, akipata ajira anaopiga teke msikitini. La, ana stick kwenye lengo lake, bali anajua wazi kwamba kila wadhifa ninaoupata ni sababu ya kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili nitalizungumza. Kwa Ibrahimu alayhi salatu wasalam, ilikuwa hadaf, lengo lake kubwa ni kutambulika mbinguni. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema alimchagua Ibrahim. Neno alimchagua Ibrahim, lazima tufahamu kwamba Ibrahim alikuwa kijana, akautumia ujana wake, Mwenyezi Mungu akamchagua. Maana yake nini? Utakapotumia ujana wako vizuri kama alivyotumia Ibrahim vizuri, Mwenyezi Mungu pia atakuchagua. Waman yarghab millati Ibrahima illa man safiha nafsahu wa laqad istafanahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Nani ambekuwa atachukia mila ya Ibrahim alivyoishi kwenye huu ulimwengu, ikiwemo katika mila hii kuutumia ujana wake vizuri.
Yote amekuwa ataenda kombo na mwongozo huo si mwingine isipokuwa mtu amekuwa ameifanya akili yake kwamba haifanyi kazi vizuri. Kisha Mwenyezi Mungu anasema walaqad istafainahu fid dunya, hakika Ibrahim tulimchagua duniani, wa innahu fil akhirati lamina salihin, na akhira ni katika watu wema. Kwa hivyo duniani alimchagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ibrahim, utajo wake mpaka leo uko, na kijana yoyote atakapotumia ujana wake vizuri, wallahi ataondoka karni, lakini atakuwa anakumbukwa vizuri kwa sababu ametumia ujana wake vizuri. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nukta ambayo ni muhimu, kijana lazima ajitambue, ajue malengo yake ni nini, mpaka siku anapokuwa mtu mzima anabakia katika ile lengo lake kama nilivyotaja. Ibrahim alayhi salatu wasalam yuko katika umri wa uzee kabisa, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maombi marefu sana katika surati Ibrahim, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah wahaba lana al-kibar Ismail wa Ishaq inna rabbi lasamiu dua rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal dua rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Haya maneno aliyazungumza ikiwa ni kijana, haya maneno aliyazungumza akiwa mtu mzima. Tizama hapa, kijana anapokuwa akili yake ni afya ya akili yake nzima, hatoki kwenye lengo lake. Alikuwa ni mtume na alikuwa ni kiongozi, lakini lengo lake limebakia vile vile kuishi katika maisha anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutasimama hapa katika kumtaja, kumzungumzia Ibrahim kwenye ujana wake alikuwa vipi. Aliamua kuishi vizuri na kuacha yaliyozoeleka na community yake. Tuje kwa Yusuf alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza nini? Kijana anapokuwa akili yake nzima, akili yake na afya yake ni nzima ya akili, hajishughulishi na anasa. Anasa zimuyumbishi, hayumbishwi na anasa za dunia. Na ni nyingi anasa, mihadarati kama tulivyosema, migokaa. Kijana mkuta amekula migokaa mpaka meno yameharibika. Unajiuliza kwamba anataka nini kijana huyu? Mtu amekula madawa ya kulevya mpaka ukimuona pia upepo ukipiga hata kuanguka. Kweli starehe ipi ambayo mtu anamkosesha mpaka afya yake yenyewe anataka kufa? Starehe gani? Kijana hayumbishwi na starehe hizi, hata kama starehe ni nzuri kiasi gani, lakini akili inapokuwa akili yake ni timamu, anakuwa na lengo anataka kulifikia. Yusuf alayhi salatu wasalam ni kijana aliyefikwa na misukosuko mingi sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an alitueleza baadhi ya hii misukosuko na malengo yake kwa wapigia mfano vijana vipi watumie akili zao waweze kufaulu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye surati Yusuf, tataja mwanzo wa aya, mwanzo wa sura hii na mwisho, kituambia kwamba walamma balagha shuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin. Alipofikia umri wa kijana, alipokomaa, atainahu hukman wa ilma, tumempatia hukumu, sheria, na tukampatia elimu. Wakadhalika najzil muhsinin. Hii nukta muhimu, wakadhalika najzil muhsinin. Al-ihsanu nini? Ihsani kumwabudu Mwenyezi Mungu, upande wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo najzil muhsinin, walioishi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kama alivyopatia Yusuf alayhi salatu wasalam. Na ihsani upande wa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwafanyia wema waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutowadhulumu, kuwapatia haki zao. Ihsani hii itampeleka kijana mahala pazuri. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kutueleza changamoto zilizompata Yusuf alayhi salatu wasalam alipokuwa katika nyumba ya ufalme. Alipokuwa misukosuko, bibi wa mfalme akamtaka Yusuf, na Yusuf alikuwa ni kijana aliyefika katika umri ambao si kila mmoja anaweza akauvuka mtihani huo.
Lakini kama nilivyosema kwamba kijana anakuwa na lengo, na ukiwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupatia dunia na akhira. Kwa hivyo anasa ya starehe, anasa ya kufanya mapenzi kinyume na sheria, anasa hizi zimempata Yusuf, mwanamke wa mfalme. Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba alimtamani Yusuf, akafunga milango, kisha akamwambia njoo tufanye maovu. Lakini tizama akili inapokuwa na afya sahihi. Katika hali hii Yusuf akili yake ilikuwa ni sahihi kabisa. Alisema neno moja, maadha Allahu innahu rabbi ahsan mathwaya innahu la yuflihu dhalimun. Tutasimama katika neno la mwisho. Yusuf alimwambia yule mwanamke, maadha Allahu, najilinda na Mwenyezi Mungu na hili ambalo kwa unanitakia. Kisha akasema innahu maadha Allahu, najilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulifanya hili, innahu rabbi ahsana mathwai, hakika mumeo ni msimamizi wangu, ambaye amenunua na akaniweka vizuri kwa nyumba yake, vipi nitamfanyia ubaya? Kwa hivyo kijana anapokuwa sehemu yoyote, akili inapokuwa nzima, afya ya akili inapokuwa sahihi, hawezi kufanya jambo ambalo liko kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuchukulie mfano, mtu leo anaweza kuandikwa akaajiriwa, akawa kabla hapo anapata shida tu, kijana anapata shida, akaajiriwa kwenye shirika mathalan. Baada ya kuajiriwa akaona hapa ni fursa ya kuiba, anamuibia bosi wake. Hapa Mwenyezi Mungu ametupatia huu mfano kuiboresha akili ya kijana wa Kiislamu, kwamba aliyekufanyia uzuri usimfanyie ubaya. Kwa hivyo Yusuf alayhi salatu wasalam hakusema hii ni fursa, mumewe hayupo, acha nifanye na mimi sina mke. Innahu rabbi ahsana mathwai. Mtu anaajiriwa serikalini kwa kipindi kirefu hana kazi, kaajiriwa serikalini, anahakikisha kabla ya kumaliza contract yake ana magari, ana majumba, hataki kujua kwamba je, hizi pesa zimeingia kwa halali au kwa haramu. Kijana wa Kiislamu hawi hivyo. Akili inapokuwa na afya bora, afya nzuri, kijana wa Kiislamu hawezi kuwa hivyo. Mali ya serikali ni mali ya umma, na ubaya wake unashinda mali ya mtu binafsi. Mtume alayhi salatu wasalam katika baadhi ya vita alipatikaniwa sahaba alikufa, kisha akasema wallahi nimemwona hivi sasa anaungua kwa sababu ya kitambara, nguo aliiba kabla ya kugawanywa mali ya umma, kamuingiza motoni. Kwa hivyo leo katika vijana wanapokuwa afya ya akili zao haziko sahihi, wanakuta kwamba akishaajiriwa kesha upanchi. Kwa hivyo anahakikisha kwamba lazima hapa, hata kama nitafutwa baada ya miaka miwili, niwe nitaishi miaka mingi bila shida. Lakini Yusuf alayhi salatu wasalam katika maneno yake anasema kwamba innahu rabbi ahsana mathwai, kisha akasema innahu la yuflihu dhalimun, kwamba hakika dhalim, madhalim hawawezi fanikiwa, si duniani wala si akhira. Hapa anakusudia dhulma gani? Dhulma anayokusudia hapa kufanya mapenzi na mke wa mfalme, kwamba hii ni dhulma, na madamu hii ni dhulma hawezi fanikiwa, si duniani wala si akhira. Kwa hivyo anapokuwa kijana anataka mafanikio, aitumie akili yake vizuri kutofanya ambalo itamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yusuf alayhi salatu wasalam alipoitumia akili yake hapa, alifanikiwa kwenye maisha yake ya baadaye. Alikuwa mfalme Yusuf alayhi salatu wasalam, alifanikiwa kuwaokoa familia yake Yusuf alayhi salatu wasalam.
Lakini baada ya nini? Lazima turudi nyuma tuangalie ujana wake aliutumia vipi. Yusuf alayhi salatu wasalam katika maneno yake ya mwisho, innahu la yuflihu dhalimun, chukua hii aya na aya ambayo anaisoma, alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani ta'wil al ahadith fatira as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Tasimama katika mambo mawili hapa. Rabbi qad ataitani minal mulki innahu la yuflihu dhalimun, madhalim hawezi faulu. Alipoacha ubaya ambao kwa Mwenyezi Mungu aliwakataza vijana na kwa Waislamu wote, Mwenyezi Mungu alimpatia ufalme. Huu ni maana kutumia akili vizuri. Akili ya kijana inapokuwa katika uzima wake sahihi, inampelekea kupata mafanikio duniani na akhira. Rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wili alahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya, wewe ni mlinzi wangu duniani na akhira. Tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Katika haya yote Yusuf kuanzia kijana mpaka umri wake wa uzee alikuwa na lengo moja. Nini? Afe katika mazingira mazuri, aishi katika mazingira mazuri na aondoke duniani akiwa kwenye mazingira mazuri. Ndugu zangu katika imani, Yusuf alikuwa mtumwa, alikuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipopata ufalme, waziri, alibakia na Mwenyezi Mungu. Na hii ndio maana kuwa akili kuwa na afya timamu, afya nzuri. Akili ya kijana, akili ya dada inapokuwa na afya nzuri, hawezi akamtambua Mwenyezi Mungu wakati hana kitu, na baada ya kufanikiwa akamsahau Mwenyezi Mungu. Inamaanisha kwamba huyu akili yake bado, hata kama ni profesa, hata kama ni dokta, huyu ni dokta tu kwa wanadamu, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamzingatia kwamba hana akili nzuri. Kwa hivyo unapokuwa katika hali huna nafasi yako si nzuri, unatakiwa kama akili yako iko sahihi nzima, unatakiwa umjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya kupata mafanikio, alama ya kwamba akili yako ni nzima, unakuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tukizungumzia kwenye haya masala, maisha ya kijana ni ibada. Haya masala, maisha ya kijana ni ibada. Changamoto nyingi ambazo kwa zinawapata vijana, sawa sawa wale ambao wako na kazi na wale ambao hawana kazi, ni kuzingatia kwamba ibada ni kuswali, ibada ni kufunga. Lakini unatakiwa kijana mwenzangu ufahamu kwamba ibada si kuswali peke yake, lakini maisha yako ni ibada. Uko kazini, uko kwenye ibada. Uko hospitalini, uko kwenye ibada. Yaani chochote unachokifanya uko kwenye ibada. Tumia fursa yako uinunue pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kijana wa Kiislamu mwenye akili nzuri. Mtume alayhi salatu wasalam alikuja sahaba akamuuliza, ayu nasi afdal, nani mtu bora? Akamwambia, anfauhum linnas, yule ambaye ana manufaa mengi zaidi kwa wanadamu. Na hapa watu wote sawa sawa, Muislamu na sio kwa Muislamu, lakini amejitolea kuwanufaisha watu. Kwa hivyo huyu ni mtu bora mbele ya Mwenyezi Mungu. Ayu nasi afdal anfauhum linnas. Uko hospitalini, si kama wale wengine naingia hospitalini anatumia masaa mawili ndio wakati anafanya kazi, na yale masaa yote ni gumzo au kujificha. Wagonjwa wako wanamsubiria, yeye amejificha. Huyu hajitambui na huyu haitumii akili yake vizuri. Yuko ofisini anafunga mlango, kijana wa Kiislamu yuko ofisini amefunga mlango, hataki watu waingie kazini. Huyu anajidhulumu mwenyewe, kwa sababu kuitumikia jamii ni katika ibada bora. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, wa ahabbul a'mali ila Allahi sururun tudkhiluhu ila muslim, Na ibada bora mbele ya Mwenyezi Mungu, furaha ambayo utaingiza kwa Muislamu. Chukulia wewe uko kwenye ofisi, uko kwenye kazi yoyote, unaitendea jamii yako kazi, kila mmoja anakushukuru, kila mmoja anakusifu kwa uzuri. Kwa hivyo watu wanapokutambua kwa uzuri, Mwenyezi Mungu atakutambua. Lakini leo unaweza kukuta kwenye ofisi kuna vijana kadhaa wa Kiislamu, lakini unakuta watu wanalalamika sana. Ukienda kwenye ofisi fulani unakuta hushughulikiwi, mara watu hawapatikaniwi, na pia maneno mengi. Huyu ni kijana ambaye haitumii akili yake vizuri na anazingatia kwamba ibada ni kuswali peke yake. Kwa hivyo Yusuf alayhi salatu wasalam alipotolewa jela, aliomba apatiwe wizara ili aitumikie jamii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia. Ndio akasema rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wili alahadith. Akatumia wadhifa wake vizuri, akatumia wadhifa kulifikia lengo lake. Na hivi ndivyo kijana wa Kiislamu, binti wa Kiislamu anatakiwa aishi hivyo. Na unapoishi hivi, sheria inakuzingatia kwamba akili yako nzuri, akili yako iko na afya sahihi kamili. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika haya masala alimtaja Musa alayhi salatu wassalam, lakini hatuwezi kuzungumza zaidi katika masala ya Musa kwa sababu ya muda hauturuhusu. Kuna mengine ambayo tunataka kuyazungumza, lakini mahali shahidi hapa, kijana wa Kiislamu hayumbishwi na mazingira ambayo anaishi, lakini akili yake ikiwa ni nzima, hata kama ataishi katika maisha ya starehe aina gani, hayamtoi kwenye mwelekeo wa haki wa sawa. Musa alayhi salatu wasalam alilelewa katika nyumba ya Firaun, kila aina ya starehe ipo. Na huu ni mfano wa kijana wa Kiislamu aige. Mwenyezi Mungu hakutuwekea hivi visa hivi hivi, lakini Mwenyezi Mungu ametuwekea hivi visa tuweze kuiga kama vijana, tuweze kufanikiwa duniani na tufanikiwe akhira. Ameishi katika jumba la Firaun, kuna kila kitu ndani, lakini alibakia kwamba mimi ni kijana na ni lazima nisaidie wanyonge na nisikubali dhulma. Akaishi hivyo Musa alayhi salatu wasalam, na akaiokoa jamii yake katika janga la Firaun. Kwa hivyo katika akili ya kijana inapokuwa na afya sahihi, wakati mwingine anafikiria jamii yangu nitaitoa vipi katika hali hii mbaya inayoishi. Kama watu si wasomi, hawakusoma, watu wako na shida, kijana anafikiria nitatackle vipi matatizo ya jamii yangu, kama alivyofanya Musa alayhi salatu wasalam. Na anapopata nafasi hagandamizi jamii yake. Kijana ambaye akili yake ni timamu hagandamizi jamii yake, bali anainyanyua jamii yake na kuipatia ufanisi jamii yake. Ndugu zanguni katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoeleza, ameeleza haya kwa malengo ya sisi kuweza kuwaiga hawa mitume. Tena katika umri, Mwenyezi Mungu ametaja umri wao, walianza harakati hizi wakiwa kwenye umri gani? Wakiwa vijana kama sisi, wakatumia akili zao sahihi, hawakuyumbishwa na dunia, wakabakia katika mwongozo sahihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapatia ufanisi duniani na akawapatia ufanisi akhira. Lakini kuna sababu nyingi ambazo vijana wanaweza akili zao kuwa sahihi, akili zao zikawasaidia kuweza kuzitumia vizuri na kuisaidia jamii. Nafikiri sitotaka kuzungumzia haya masala, natarajia huenda yakazungumzwa na mzungumzaji mwingine, umuhimu wa vijana kwenye jamii. Sitozungumzia haya masala, lakini kijana Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutajia hawa mitume tuweze kuwaiga, lakini hivi ni visa, na mtu huathirika zaidi na yule anayemuona mbele yake. Akasoma Qur'ani, soma hadithi, kisha akaifanyia kazi, akajifanya yeye ni kioo wa kuigwa. Kwa hivyo lazima ili vijana waweze kutumia ujana wao vizuri, lazima kuwe nyuma kuwe na watu wenye kutoa picha nzuri kwa vijana. Changamoto ambazo zimezungumzwa au kwenye unwani mihadarati, watu kujinyonga na vijana kujiingiza katika mambo ambayo kuwa hayana manufaa na maisha yao. Haya ni kweli, lakini lazima kuwe na watu ambao wataunda mbinu za kuwafanya vijana, wawashughulishe vijana na maisha yao ya mustakbali wao. Kama hakutopatikana mwenye kujitolea, hawa vijana wataishi kwenye haya maisha na hawatakuwa na mustakbali mzuri, si duniani wala si akhira. Mimi hapa nitapiga mifano mitatu peke yake, na nikitarajia kwamba huenda kukawa na mbinu na hatua ambazo zitachukuliwa, hasa tukiwa sisi tuko kwa sehemu ya Kwale, lazima kuwe na mifano ambayo itasaidia vijana. Ndugu zangu katika imani, hakuna jamii yoyote ambayo imeendelea si kidunia au si kidini isipokuwa kulikuwa na watu walioumia nyuma, wakawaandalia jamii yao, vijana wao maandalizi mazuri, mpaka kama wanavyozungumza leo vijana wako na lugha anangara. Kwa hivyo jamii inapokuwa inaangaza, jamii yoyote ile, basi nyuma kuna watu ambao kama walipata shida katika kuiandaa ile jamii. Unapokuta kwenye jamii kuna vijana wengi wasomi, basi jua nyuma kuna watu ambao wamejiandaa kutoa mfano mizuri. Nitatoa mifano mitatu, nitakamilisha hotuba yangu na hii mifano. Tunajua sote kwamba Amerika kuna Waamerika weusi. Hawa watu walipata shida sana wa wale waliosoma historia. Ilikuwa wasomi, hawana nafasi ya kusoma, hata nyumba za ibada Wakristo weusi hawaingii kwenye kanisa la wazungu, kila watu wako kivyao vyao. Lakini mpaka leo unapokuta kwamba kwenye serikali ya Amerika mathalan unakuta wako Waamerika weusi, usidhanie kwamba hawa walipatikaniwa hivi hivi, lakini kulikuwa na wenzao nyuma waliopata shida kuwaandaa hawa. Katika historia inasema kwamba wale waliopata nafasi ya kusoma wanapotoka kazini hupita kwenye mitaa na kuwachukua wale vijana weusi ambao wanarandaranda hawana kazi na kuwafundisha. Paa kwenye community ya watu weusi wakawa wengi na kuwa wasomi, mpaka wanaona kama Condoleezza Rice akawa waziri wa mambo ya nje katika zama Bush, na mkuta Colin Powell akawa waziri wa usalama ndani ya Amerika. Hawakupatikaniwa hivi hivi hawa watu, lakini kulikuwa na wengine ambao kuwa wamefight nyuma kuwaandaa hawa. Kwa hivyo na sisi tunapotaka vijana wetu waweze kuwa na ufanisi kwenye maisha yao, waweze kuwa na akili sahihi zenye kuwasaidia wao na kuisaidia jamii, lazima kuwe na mikakati ipangwe na watu huku nyuma, tena wajitolee, waumie kwa maslahi ya vijana wa baadaye, kwa sababu hawa wazee wataondoka, lakini wanaacha watu. Kama watu tutakuwa wanazungumza baadaye wanaondoka, tutakuwa tunazungumza kila siku, lakini hakuna mafanikio. Nitapiga mifano miwili hapa Kenya. Nafikiri katika miaka ya 80, katika watu ambao wanajulikaniwa kwenye serikali ya Kenya wa eneo la North Eastern ni mtu mmoja tu ambaye nani? General Muhammad Mahmud.
Lakini jiulize leo katika watu wa North Eastern ni wangapi ambao wako na nafasi za juu za kuathiri kwenye jamii ya Kenya? Ni wangapi? Ni wengi. Unajiuliza walipatikaniwa vipi? Kulikuwa na watu nyuma walioandaa watoto wao, jamii yao waliandaa, waliumia, walitoa pesa, waliumia kifikra, kimawazo kwamba sisi 2021 kuanzia 2010 mpaka 2000 mpaka kuendelea tunataka tufike mahala fulani, na wakafika. Leo wamefika. Hakuna sehemu ambayo hutopata hawa ambao miaka 80 ilikuwa ni mtu mmoja. Kwa lazima kupatikane watu ambao watajitolea kutoa mwongozo kwa vijana, wenye kuumia kwa ajili ya vijana. Kwa hivyo mimi nasisitiza hapa, kuna profesa nani Simoni umeondoka hapa. Naona kuna umuhimu baada ya mazungumzo, baadaye nini kwa ajili ya maslahi ya vijana wetu, kuwe na mikakati ambayo tunasema kwamba after 10 years, 20 years tunataka tufike mahala fulani. After 10 years, 20 years tunataka migoka ipungue cost, ipungue Kwale County. Mihadarati after 10 years tuhakikishe kwamba hakuna mihadarati. Lakini kuzungumzia kwamba inaumiza, inaua, kisha baadaye tunaondoka pasina mikakati, hatuwezi fanikiwa sisi. Na ndio vijana ndio watu wa kesho, hawa wazee wanaondoka. Kwa hivyo hili swala ambalo kuwa ni muhimu tuweze kulizingatia na tuweze kuwa na mifano. Hawa watu kama nilivyozungumza, miaka 80 ilikuwa ni mtu mmoja peke yake, lakini leo ni wangapi? Lakini swali nasema kwamba kulikuwa na watu nyuma waliojiandaa kwa ajili ya jamii, na sisi lazima tuwe na watu ambao watajiandaa kwa ajili ya jamii. Mfano wa mwisho, nafikiri kuna lugha ambayo yatumika kwamba Wajaluo ni wazungu weusi. Lakini kwa nini wazungu weusi? Tujiulizeni, walifikia vipi Wajaluo kwa wazungu weusi? Kwa sababu kwa wao wamesoma sana. Ukiangalia historia yao huko nyuma, kulikuwa na watu ambao waliumia kwa ajili ya jamii yao. Soma historia ya hawa watu. Kwa hivyo si makosa kuchukua mifano ya wengine kuifanyia kazi kwa ajili ya vijana wetu. Tunapotaka kubadilisha jamii na akili ya vijana wetu kustiki katika malengo mazuri ya mustakbali wao na mustakbali ya jamii, lazima kuwe nyuma yao ya viti kuna watu ambao wana plan kwa maisha ya baadaye ya community, maisha ya baadaye ya jamii, maisha ya baadaye ya vijana. Mihadarati ni mingi kama nilivyotaja, anasa ni nyingi kama nilivyotaja, ambazo kwa zinaharibu akili za vijana. Kama tutatosheka na mawaidha, hatuwezi kupambana hizi changamoto. Hizi changamoto ni kubwa, hatuwezi kupambana nazo kwa mazungumzo peke yake. Lazima kuwe na mikakati ambayo baada ya darasa, baada ya mawaidha, kuwe na mikakati ambayo kuwa tutaweza kupambana na hizi changamoto ambazo kuwa zina wakumba vijana. Inshallah nitasimama hapa. Tuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe wenye kusikiliza maneno yake mazuri na wenye kufuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kwa haya ambayo kuwa tuliyozungumza na ambayo kuwa mmeyasikia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.